Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media, wakati Tanzania baadhi ya mashabiki wakiendelea kumchukulia poa mchezaji Clement Mzize ambaye huyu ni mshambuliaji kinda kutokea pale Young Africans, basi tetesi zinaeleza kwamba huenda mwamba akatua kwenye klabu ya Watford ambayo inasakata pale inasakata kabumbu pale Uingereza. Sasa kabla sijakujuza zaidi, nikwambie tu kwamba kama upo zako Tanzania, basi mimi nikwambie habari yako ni vipi. Lakini kama upo nchi zinazozungumza Kifaransa, naweza nikakwambia bonjour. Lakini kama upo huko kwa Japani, naweza nikakwambia konnichiwa. Lugha ni nyingi bwana, hata ukitaka nikupe za Kibantu hapa tunatembea kama kawaida. Sasa kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi au unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno kwako litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo ndio itakuwa tiketi kwako kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swaksaidi, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa wapambanaji, popote pale ulipo mwana jamhuri mwenzangu, kutoka ndani ya Young Africans imetoka tetesi mara baada ya kuwa mchezaji Clement Mzize amefanya vizuri kwenye michuano ya kitaifa hata pia michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Young Africans wametolewa kwenye hatua ya robo finali na Mamelodi Sundowns pale jijini Pretoria, South Africa. Sasa tetesi zimeeleza kwamba klabu ya Watford inayoshiriki ligi daraja la kwanza pale England kwa maana ya Uingereza imetuma ofa kwa uongozi unaosimamia mchezaji huyo chini ya wakala ambaye anafahamika kwa jina la Jasmine ili waweze kumsajili katika dirisha linalofuata mchezaji Clement Mzize. Lakini vile vile mbali na Watford kuna baadhi pia clubs ambazo tetesi zinaeleza kwamba wameshatuma ofa au wameshawasiliana na mawakala wa wakala wa Clement Mzize pamoja na wasimamizi wake. Klabu nyingine ambayo imeonyesha kuvutiwa na Clement Mzize ni pamoja na Future FC. Hii hapa inatoka pale Egypt. Kumbuka kwamba Future pia ni moja kati ya clubs ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mpira wa Afrika kwa hivi sasa, na wametoka pia kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya Confederation Cup. Na wakawa wamevuka wakaenda hadi hatua ya robo finali. Kwa hiyo hivyo hizo ni baadhi ya offers ambazo inaelezwa kwamba zimeshashushwa kwa baadhi kwa Clement Mzize. Lakini vile vile viongozi wa Young Africans nao pia imeelezwa kwamba wapo kwenye mpango wa kukutana na wakala Jasmine ambaye ni wakala wa Clement Mzize ili kuangalia uwezekano wa kumwongezea mkataba ndani ya Young Africans ili basi hata ikitokea wamekuja kumuuza basi wamuuze kwa faida, ili sije ikatokea tu kwamba labda mkataba wake unakwenda mwishoni halafu inatokea club inamhitaji, manake anaenda kama mchezaji huru, wakati kama angekuwa na mkataba ndani ya Young Africans manake ni kwamba angeondoka kwa faida kubwa zaidi. Hiyo ni tetesi ambayo ni kubwa kwenda kwa Clement Mzize, na sio kitu kibaya kwa hivi sasa kuona wachezaji wengi wa Young Africans wakihitajika kimataifa kutokana na uwezo ambao wameonyesha kwenye michuano ya kimataifa. Na Yanga kwa maana ya viongozi wao hata benchi la ufundi inabidi wajiandae kwa kubomolewa kwa kikosi cha Young Africans. Kumbuka pia kwamba sasa hivi anazungumzwa mchezaji Aziz Ki kwamba kuna baadhi ya clubs kutoka Uarabuni, South Africa, lakini pia hata Central Africa wanahitaji huduma ya kwake. The same kwa Pacome Zouzoua ambaye ameonyesha kiwango kizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Kuna baadhi ya clubs zinaelezwa kwamba wanaitaka saini yake. Kwa hiyo Yanga kwa hivi sasa lazima wajiandae kisaikolojia. Lengo ni kukuza mpira wa Tanzania, na mpira hivi sasa ni biashara. Mchezaji huwezi ukamzuia kwa nyakati za hivi sasa. Kama nataka aendelee kukuhudumia, kupata huduma yake, unamwaga fedha za kutosha, alafu mwisho wa siku ni kwamba anaendelea kuwepo. Nikwambie tu kwamba Clement Mzize ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa hivi sasa ndani ya Young Africans wanaonekana kufanya vizuri.
Na hata katika mechi iliyopita ambayo wametoka kucheza na Dodoma Jiji kwenye kombe la CRDB Bank Sports Federation alipachika bao kwenye kipindi cha pili na hivyo kuwafanya Yanga wakaweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0 mbele ya Dodoma Jiji. Mtazamaji, unaweza kuniambia wewe unadhani Young Africans wafanye kitu gani ili kuendelea kuwalinda wachezaji wao ambao wameonekana kufanya vizuri kwenye michuano ya kitaifa na kimataifa? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, nami ujumbe wako nitausoma. Kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, bonyeza hilo neno ili taarifa nzuri kama hizi uwe unazipata nyakati zote. Asante, naendelea kutufuatilia.